Bila shaka ubuheri wa siha njema na nikukaribisha katika MCL Matukio. Leo ni Agosti 14 mwaka 2017, ninakuletea taarifa zilizojiri nchini hii leo na kukuletea kipindi hiki mimi ni Fredrick Nwaka. Tuanzie hapa Dar es Salaam ambapo Baraza la Habari Tanzania MCT limetoa ripoti yake kuhusu uvamizi wa kituo cha Clouds FM uliofanywa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda Machi 17 mwaka huu. Akiwasilisha ripoti ya timu iliyofanya uchunguzi juu ya tukio hilo, mwanasheria Juma Thomas amesema kwa viwango vyovyote uvamizi uliofanywa na RC Makonda ni ukiukwaji wa uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa uhariri.
Kilichotokea Machi 17, 2017 kwa viwango vyovyote vile ni ukiukaji wa uhuru wa habari na uhuru wa uhariri. Ziara ya ghafla ya mkuu wa mkoa kwenye studio na staili yake aliyokwenda nayo ilileta picha mbaya kwa uhuru wa habari na uhuru wa uhariri. Vyombo huru vya habari ni msingi wa maendeleo. Kitendo kilichofanywa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kilikuwa na dalili za kujenga hofu staff wa Clouds Media Group, na kwa maana hiyo wasifanye kazi yao kwa uhuru.
Aidha, akijibu swali kutoka kwa waandishi wa habari kama Makonda anatakiwa kuomba radhi waandishi na Watanzania kwa ujumla, katibu mtendaji wa MCT Kajubi Mukajanga anaeleza haya.
Tume hii haikuongozwa, haiongozwi na haitaongozwa na matakwa ya mkuu wa mkoa au matamko yake kuhusu radhi au kutoomba radhi. Kama hataomba radhi, hilo ni swala lake, lakini tume imebainisha na imeeleza kwa nini waombe radhi wa Tanzania, kwa nini waombe radhi waandishi wa habari, imeeleza kwa nini ni kinyume cha utawala bora na vitu kama hivyo. Ikiwa mwenyewe atachagua kutoomba radhi, huo ni uchaguzi wake. Sisi tutaendelea kufanya kazi yetu bila kuongozwa na utashi huo.
Namna tuelekea mkoani Singida sasa. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ameahidi kumaliza ujenzi wa vituo vyote vya polisi ambavyo ujenzi wake umekwama. Nchemba ametoa ahadi hiyo alipotembelea kituo cha polisi wilayani Mkalama mkoani Singida kuangalia hali ya kituo na utendaji kazi wa askari polisi na mazingira wanayofanyia kazi askari hao.
Kwa hatua hii tuliyofikia na jengo zuri la aina hii, sisi kama wizara na wenzetu wa makao makuu polisi tutaweka mkazo ili sehemu tunayopata tuweze kuelekeza kwenye vituo ambavyo vimeshafika hatua hii ili tuvikamilishe, watu waweze kuhamia hapa na kuendelea na kazi. Nitaongea na wenzangu wa wizarani na wa polisi makao makuu tuweke vipaumbele katika vituo hivi, na kwa kuwa maeneo mengine kama Ikungi walishakamilisha, kwa mkoa wetu manake inabaki wilaya hii mpya ambayo ndo haina kituo, lakini kwa kuwa mmeshafika hatua hii tutaongeza kasi ya ukamilishwaji wake ili muweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana.
Naye kamanda wa polisi wilaya ya Mkalama OCD John Tilima amesema kwa sasa wanatumia kituo kidogo cha polisi cha Nduguti wilayani humo kama kituo cha polisi na cha wilaya ambacho ni kidogo na hakitoshelezi mahitaji.
Wilaya Mkalama ina maafisa watatu na wakaguzi watano na askari mbalimbali, jumla tunakuwa 84. Hata hivyo, jengo hili kama unavyoona ni dogo, limeshakuwa chakavu. Lipo ambalo linajengwa sasa hivi ni kituo kikubwa, lakini limekwama kutokana na miundombinu ya fedha kutolewa. Hata hivyo, Mheshimiwa Waziri, kwa tunaomba kulingana na hali kama unavyoiona ya jengo la polisi wilaya, ofisi ziko tatu. Kwa hiyo utakuta kama hii ndio ya OCD. Unaona vifaa kama vilivyo, kama faili ndo kama alivyo hivi. Document mbalimbali utunzaji inakuwa vigumu sana. Lockup tunayo moja ambayo tunatumia kina wanaume, lakini wanawake na watoto inabidi tuweke hapo counter, ambavyo ni hatari sana kwa usalama wa askari pamoja na wale mahabusu.
Kufuatia maoni ya baadhi ya watu mbalimbali na waandishi wa habari Kutoridhika na maamuzi ya jukwaa la wahariri TEF, viongozi wamepewa onyo la kutorudia makosa baada ya kukiri. Katika mkutano uliofanyika Agosti 13, viongozi hao walikiri kuitisha mkutano na waandishi wa habari Agosti 9 bila kupata idhini. Hatua hiyo ilisababisha kujengeka kwa taswira mbaya kiuwajibikaji, kikanuni na kiutaratibu. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, mwenyekiti maalum wa TEF Wallace Maugo imeeleza kuwa jukwaa la wahariri kwa kauli moja limetoa onyo kwa viongozi wake kutorudia yale ambayo yamejitokeza. Juma lililopita TEF walitangaza mbele ya wanahabari kumaliza mgogoro na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na kuwa vyombo vya habari sasa vinaweza kuandika habari zinazomuhusu, hatua ambayo ilizua sintofahamu ndani ya tasnia ya habari na wananchi kwa ujumla. Namna ndio tamati ya MCL Matukio kwa leo kutoka hapa MCL Digital, na nikusihi tu uendelee kufuatilia taarifa zetu kupitia mitandao ya kijamii ya magazeti ya Mwanaspoti, Mwananchi na The Citizen, na pia tovuti zake zitaendelea kukufahamisha habari mbalimbali zinazojiri. Na nikusihi tu kwamba usisahau kupatia nakala yako ya magazeti hayo hiyo kesho ili uweze kuhabarika zaidi, na pia usisahau kusubscribe kitufe hapo chini ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa MCL Digital. Mimi ni Fredrick Nwaka, asante na nikutakie Jumatatu njema.